Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 22, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 5, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 4 aya ya 16 hadi 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakiastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili tuliyotoka kuisikia, Yesu alikuwa na desturi ya kwenda katika sinagogi, na kama tunavyofahamu, sinagogi palikuwa ni sehemu ya kusikiliza neno na kujifunza mila na desturi zao Wayahudi siku ya Sabato. Yesu anatupa mfano bora sisi tulio wafuasi wake kwamba ni lazima tuwe na desturi ya kwenda kusikiliza neno na mafundisho mbalimbali yanayohusu imani yetu siku ya Dominika. Kuhudhuria azimisho la misa siku ya Dominika iwe ni desturi yetu sote wa Kristo wa Katoliki, kwani katika misa tunapata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu na kuelewa vizuri mafundisho mbalimbali ya imani yetu. Si hivyo tu, pia katika misa tunapata nafasi ya kuabudu Ekaristi Takatifu, na pia kama tumejiandaa vizuri kwenye misa tunapata nafasi ya kumpokea Yesu Ekaristi. Hivyo ni mwaliko kwetu sisi sote tulio wafuasi wa Yesu, tujenge desturi ya kuhudhuria misa za Dominika. Lakini pia katika Injili hii tumesikia maneno yale yanayopatikana pia katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza inayosema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Wapendwa taifa la Mungu, katika ubatizo tulipokea Roho Mtakatifu na tulipakwa mafuta matakatifu ya Krisma ili tuunganike na taifa la Mungu na tuendelee kuwa viungo vya Kristo. Tujiulize, ni kweli Roho Mtakatifu tuliyempokea katika ubatizo anaendelea kufanya kazi ndani ya mioyo yetu? Je, tunatumika kama vyombo vya kuleta amani katika jamii zetu? Ni wazi kuwa sasa hivi dunia ina machafuko mengi mno ambayo mengine yanaletwa na sisi wenyewe wa Kristo. Mfano swala la mauaji ya wenzetu. Na tunapozungumzia mauaji, wapendwa, tusifikirie ukatili unaofanywa na majambazi tu. Tuanze na mauaji ambayo yanaendelea katika jamii zetu kila siku, ila kwa ukimya sana, kama swala la utoaji mimba. Mama Teresa wa Kalkuta alisema, amani itatoweka duniani kwa sababu ya utoaji wa mimba. Kama mama anaweza kumuua mtoto wake mwenyewe, ni kitu gani kinachotuzuia mimi na wewe kuuana? Wapendwa, tumuombe Roho Mtakatifu tuliyempokea katika ubatizo aendelee kutusaidia na kutuondolea visasi na chuki zilizomo mioyoni mwetu. Ndugu zangu, kuna watu tunaonekana wenye nyuso za tabasamu, lakini ndani ya mioyo yetu kumejaa chuki na roho mbaya. Nakumbuka hadithi ya mtoto mmoja asiyezidi umri wa miaka 7. Mama yake alifariki, hivyo baba yake akaoa mwanamke mwingine. Siku moja baba yake alimuuliza yule mtoto, "Mwanangu, kuna tofauti gani kati ya mama yako wa zamani na mama yako huyu mpya?" Yule mtoto akamjibu, "Mama yangu halisi alikuwa ananidanganya, lakini mama yangu huyu mpya ni msema ukweli." Baba yake alistajabishwa na maneno ya mwanaye na akapatwa na sura ya mshangao na akamuuliza mwanaye tena, "Ni mkweli kivipi?" Yule mtoto alisema, "Nilipokuwa nikicheza na kumkasirisha mama yangu, alikuwa akiniambia, ikiwa hutaacha kucheza na kutonitii mimi mama yako, sitakupa chakula. Lakini sikujali alichosema, maana nilijua atatoka akinitafuta huku na huku kwenye vichochoro vyote vya kijiji ili anirudishe nyumbani na kunipa chakula. Lakini sasa ninapocheza, mama yangu mpya ananiambia, usipoacha kucheza sitakupa chakula. Na kweli hapa nina njaa ya siku mbili, baba yangu." Utaona ni jinsi gani tulivyobeba roho za mbwa mwitu, japo kwa nje tunaonekana kama kondoo. Kristo anatualika leo tubadilike na tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila jambo. Mwisho, tunakumbushwa kuwa tunaweza kukataliwa hata tukiwa na Roho Mtakatifu. Yesu anaonesha msisitizo, yeye ni mjumbe wa Mungu aliyekuja kutangaza habari njema, lakini jamii yake haikumwamini. Nasi pia kwa kuwa tumeamua kumfuata Yesu, hata jamii zetu zisipotuamini na kutukubali na kutaka kututenda vibaya, tusiogope. Kama Yesu alivyopita katikati yao akaenda zake, hawakuweza kumwangamiza. Nasi pia atatusaidia katika changamoto zote za ufuasi. Kikubwa na cha muhimu ni kukubali kubaki katika imani naye. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Mabanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!